Dakika 90 zimekamilika kwa Simba Sports Club kuvuna alama na kuongoza kundi D sasa ikiwa na alama zake 7 kati ya michezo minne ambayo wamecheza. Mchezo ambao mwishoni hapa pressure ilikuwa ni kubwa sana sana sana, pressure iliyosababishwa na goli ambalo lilifungwa na RS Berkane, na baada ya hapo maamuzi yaliyotolewa baada ya mpira ule kutikisa nyavu za Simba kaamuliwa kwamba bwana, hii ilikuwa ni offside. Kwa baada ya hapo mambo yakawa tofauti kabisa. Kuna wakati ilikuwa ni kama RS Berkane pamoja na benchi la ufundi wanataka kususa kuhususia mchezo, lakini hapa studio wapo wachambuzi, yupo Rashid Hamis, yupo Mike Johnson Nguli, lakini vile vile yupo Mvula Junior ambaye kwa ujumla wao bila kumsahau Geoffrey Mwamnyanyi. Tutazungumza na kujadili kuhusiana kile ambacho kimetokea. Unajua saizi kuna mabadiliko pia ya sheria hizi za kuotea na masuala mengine, watu wameanza kufungua vitabu. Je, ile ilikuwa kuwaje? Nini ambacho kimetokea? Kwa sababu wakati mpira unapigwa inaonyesha kwamba mfungaji aliyefunga kuwa katika eneo la kuotea. Sasa kwa nini imeamuliwa kuwa ni offside? Kwa tutapata maelezo kutoka kwa wachambuzi wetu ambao wanapitia sheria hizo za offside. Lakini ulikuwa ni moja kati ya mchezo mzuri sana ambao kocha Pablo Franco mwishoni aliamua kwenda na kwa ajili ya kulinda kile ambacho amekipata, licha ya kwamba Simba walikuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya hilo goli moja kwa nafasi ambazo wamezitengeneza. Karibu sana wewe ambaye unasikiliza, tuma ujumbe wako kupitia nambari ya simu ya 0621 107 107. Tutausoma hapa maoni yako ni yepi kuhusiana na mchezo huo. Lakini kwa sasa acha nianze na Geoffrey Mwamnyanyi. Bwana, ulikuwa ni mchezo ambao una pressure kubwa sana hapa mwishoni mpaka watu wanataka kususa kuingia uwanjani. Kuna tukio moja kati ya tukio ambalo lilitaka kuharibu mchezo wenyewe ni tukio la offside. Tuanzie hapo. Goli ambalo walifunga RS Berkane ambao wanalalamikia, je, ilikuwa ni offside ama si offside? Na kama ilikuwa ni offside ni sawa, lakini kama haikuwa offside ni kwa nini iliamliwa kwamba ni offside wakati mfungaji anaonekana alikuwa katika eneo sahihi?
Nafikiri nanilii ni ya moto sana huko, mjadala ni wa moto sana sana huko kwenye vijiwe na kwenye kila eneo almost. Lakini sheria iko wazi kabisa, inazungumza habari ya mtu kutokuwa kwenye amini kuwa kwenye offside position kabla hajanufaika na hiyo hali ya kuwa kwenye offside position haihesabiki kuwa ni offside. Hiyo namba moja, kitu ambacho ni cha muhimu kukijua. Yaani wewe wakati mpira kabla haujaanza kuchezwa ukiwa uko kwenye eneo la offside, lakini ule mpira ukachezwa ukakukuta pale, hiyo inageuka kuwa offside. Maanake umenufaika kuwa kwenye eneo la kuotea kabla ya muda wa mpira kuweza kusogezwa au kupigiwa kwenye hilo eneo. Cha pili ambacho watu wanatakiwa kukijua ni kwamba kwenye movement za kufunga magoli, ikiwa kuna movement zaidi ya watu wawili ambao wanakwenda kushambulia kwenye hilo eneo moja, na zile movement zikamchanganya mlinda mlango kutokujua kwamba nani anaenda kuugusa huo mpira, hapo ndipo ambapo tukio la leo linaangukia leo, kwa maana ya kwamba alienda kuucheza ule mpira hakuwa kwenye offside position, ule mpira umepigwa kama cross. Mtu wa kwanza alienda kuunodi ule mpira walikuwa wako kwenye movement moja na watu wawili wa nyuma ambao tayari walikuwa kwenye offside position. Sasa kwa mantikio ni kwamba goalkeeper kwa mpira ulivyopigwa hawezi kujua moja kwa moja ni nani ambaye atafanikiwa kucheza ule mpira katika ile movement ya watu watatu ambao walikuwa wote wanaelekea kwenye kucheza ule mpira. Ikiwa yule ambaye ameugusa, kwa mfano kwenye mchezo huu tunaozungumza leo, aliugusa hakuwa kwenye offside position, lakini wale wa nyuma walikuwa kwenye offside position, goalkeeper anakuwa kaishachanganywa kwa kupotezewa timing ya kujua ni nani ambaye ataucheza ule mpira. Kwa hiyo hiyo peke yake ilikuwa ina qualify tukio lilokuwa ni offside position. Sasa watu wengi wanachanganya kwenye hilo, wanaamini kwamba yule aliyekimbia waliokuwa wamecheza nyuma ya mtu aliyepiga ule mpira kwa kichwa, kwa kuwa walikuwa kwenye offside position alafu hawajaucheza ule mpira, wanaamini kwamba hiyo haikuwa offside. Hapana. Ikiwa goalkeeper alichanganywa kwenye movement, mathalan nakupa mfano, Yule aliyecheza mpira kichwa angeukosa kuucheza ule mpira, automatically hao wa nyuma wangefanyaje? Wangeucheza huo mpira, wangekuwa tayari kwenye eneo la offside. Na ukimuuliza pale Manula kwa mfano alikuwa ana ile movement watu wanakuja wanakimbia, amesimama. Ukimuuliza ni nani alikuwa na uhakika kwamba anaenda kucheza ule mpira kichwa, atakujibu nani? Hakuna hata mmoja ambaye atakwambia nilikuwa na uhakika naye atacheza mpira. Kwa sababu gani? Kwa sababu wote wako kwenye move ya aina moja. Kwa hiyo kwangu mimi it was a very clear offside, ilikuwa ni offside ambayo iko wazi kabisa. Na hii nafikiri ndio maana tunatakiwa kuwa muhimu sana wakati ligi hata hazijaanza huwa kuna zile workshop kwa ajili ya kujifunza haya mambo ambayo huwa yanaendelea. Ni sawasawa na ile sheria ambayo ya kuunawa mpira ilipofanyiwa mabadiliko ya kwamba mchezaji akiwa kwenye eneo lake la hatari, kama ni beki au ni uko kwenye eneo lako wewe kwa maana ya goli lako, unataka kuondoa mpira, alafu ule mpira unapokuwa unauondoa ukakubabatiza mkononi, sheria inakupa wewe ulinzi kwamba hauwezi ukajifanyia makusudi kuweza kujipigishia mpira mkononi ili iweze kuwekwa penalti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeendelea kuwepo kwenye sheria zetu, na hii ni sheria namba 11 ya offside ambayo tunatakiwa tufahamu vizuri. Na nafikiri wengi wamechanganywa hapo kwamba sasa aliyecheza mpira hakuwa kwenye offside position. Na kwa nini imeamuliwa offside? Inaamuliwa offside kwa sababu ile movement ilikuwa inamchanganya mlinda mlango, hajui kwenye ule mpira ulipigwa, na kwanza ilikuwa ni cross, hajui katika ile movement ni nani ambaye ataugusa mpira. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa tayari wamenufaika kuwa kwenye eneo ambalo limemchanganya mlinda mlango, it's clear offside kwa taratibu za sasa hivi.
Mi kwangu nafikiri bado ina ukakasi kidogo, kwa sababu Mwamnyanyi umezungumza kitu kizuri na umezungumza pia kwa mujibu wa utaratibu jinsi ulivyo, lakini naamini si tunazungumza hapa, lakini bado kuna maswali mengi sana ambayo mtu anaweza akaendelea kujiuliza. Yani pamoja na kwamba amefafanuliwa sheria inasemaje, lakini bado inaonekana kwa ile scenario jinsi ilivyokuwa, movement ya ule mpira ulivyokuwa, ukiangalia aliyepiga ule mpira hakuwa offside, na ukiangalia pia ule mpira baada ya kupigwa na ule mfungaji wa ile goli ambalo limekataliwa, hakuna mtu yoyote alikuja akatengeneza mazingira ya golikipa kufungwa baada ya pale. Na ndio maana nikasema bado, pamoja na kwamba Mwamnyanyi amefafanua kwamba utaratibu ukoje ama sheria ikoje, lakini bado inaweza ikawa ni ngumu sana mtu kukuelewa kwa sababu ya scenario yenyewe jinsi iliyotokea pale. Kwangu mimi pengine Mwamnyanyi umezungumzia kuhusiana na sheria inavyosema na vitu kama hivyo, lakini kuna
Na pia Mike Johnson tuongezee hapo hapo ili kumpa usawa kabisa na msikilizaji ambaye anasikia anayetusikiliza. Mwamnyanya anachokizungumza ni sahihi, lakini sheria pia inaeleza kwa upana wake kwamba endapo wachezaji wale ambao walikuwa wamezidi, si ndivyo wanamzuia sawa Aishi Manula kuona sawa ule mpira wakati unapigwa.
naam,
Kwa hapo sasa itahesabika moja kwa moja kwamba hata kama mtu ambaye amefunga hilo goli yuko katika position ya offside, inahesabika ni nini? Ni goli. Kwa kwanza, moja kati ya swali ambalo tunapaswa kuulizana kwa kile ambacho kinaonekana, je, Aishi Manula alikuwa haoni?
ni goli. Kwanza nafikiri ili kupata majibu sahihi, sina maana kwamba Mwamnyanyi hajajibu sahihi, hapana. Mwamnyanyi amejibu kwa mujibu wa sheria.
Naam.
Ili kupata majibu sahihi kwamba ni kweli wale watu walihusika katika kumchanganya Manula kudaka ule mpira ama la, nafikiri tulikosa picha moja ya nyuma ya goli, ndio tungeona pengine kwa usahihi zaidi kwamba Manula ni kweli aliathirika na ile movement ya wale wachezaji, au ndo hivyo tu alifungwa goli ambayo kimsingi ilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba bado kuna kazi kubwa sana kumuelewesha mtu kwamba lile halikuwa goli sahihi ama lile lilikuwa goli sahihi. Yaani ni ngumu sana kutokana na pengine hata picha ambazo zimejitokeza pale, kwa sababu kwa mimi sikuona mtu yoyote ambaye aliingia akafanya interference kwenye ule mpira na kumsababishia Manula pengine afungwe ile goli. Nadhani alifungwa tu kutokana pengine wakati mwingine wanasema alikuwa off position, hakuwa sehemu sahihi ambayo pengine angeweza kuzuia ule mpira kwa uhalisia.
Ngoja Nguli tuisome kidogo hii nanili Nguli.
Lakini nafikiri kuna
Inasema hivi, sheria ni sheria namba 17 kipengele cha nimeshakuelewa.
point yangu ya msingi umeelewa, lakini kwamba sikatai unachokizungumza.
Hatujapata picha ya nyuma.
Yes.
Nataka nikuongezee kitu hapa. Kwenye vipengele ambavyo tunavizungumza vya hiyo ule Kuona moja kwa moja ambacho tunaizungumza kama tutapata picha ya nyuma. Sheria inasema preventing an opponent from playing or being able to play the ball by clearly obstructing the opponent's line of vision or challenging an opponent for the ball.
Sasa urudia kidogo kwa Kiswahili ili watu wangu wa Kimara pale. Nyumbani kwetu kule.
Yaani kama kuna tukio la kumchallenge la kusababisha kusiganisha mchezaji ambaye hayupo kwenye yuko kwenye offside hiyo position au kusababisha opponent wewe ambaye mimi ambaye nalinda nisione vizuri movement hiyo ambayo inafanyika ambao wewe unanufaika uko kwenye offside position, hiyo inahesabika kuwa ni offside position, inakuwa ni offside na ni tukio la
Naam.
Au kwa maana nyingine ni kwamba kumfanya yule ambaye anataka kuzuia mpira akose namna nzuri ya kuzuia.
offside. Yes, as
Tuzungumze tufunge kwanza huo mjadala wenyewe kwa sababu tunajua pia kumekuwa kuna mivutano mingi sana kuhusiana na masuala mazima ya sheria ya offside na masuala mengine. Geoffrey Mwamnyanyi ameeleza kuhusiana na
Gilbert.
Ila
sheria na masuala mengine yote ambayo.